Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mwalimu ametueleza kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kazi ya da'wa, kuwafikishia watu yale aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu awafikishie, ambayo kwa hakika ni mambo mazuri yenye faida katika maisha yao ya hapo ulimwenguni na akhera. Ndipo hali ilipobadilika na kuonekana yeye sio mtu wa maana, yeye ni mtu wa hovyo, na mifano mbalimbali kama hiyo tuliyopigiwa. Sasa fundisho tunalolipata sio kwa watu wa nje tu, hata wewe mwenyewe ukianza kuwa mkweli kwa nafsi yako, kujiambia yale ya kweli na ya hakika na yenye maslahi kwa nafsi yako, kunaanza mgogoro na ugomvi mkubwa kati yako wewe mwenyewe ndani yako. Lakini ukiwa hujiambii ukweli, ukiwa unajipumbaza tu hivi, hakuna ugomvi. Lakini ukijiambia ukweli ndo ugomvi unaanza. Sababu kule kujipumbaza tunakusema mara nyingi ni ile kwamba nimetoka Majaalis natembea mara kuna mtu kanipa milioni 10, hapo sasa hivi nitaanza biashara hii, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Hapo kunakuwa hakuna ugomvi. Ukijiambia ukweli, maana yake kupata hiyo ambayo umesema mara pap huwa haiji hivyo, inakuja kutokana na kazi ngumu, kujishughulisha, kupata tabu. Hapo ndo mgogoro unaanza. Na ndio hivyo hivyo tulivyowekewa. Kuna neno kwenye sheria kule linaitwa al-i'tirafu bidhambi, mtu kutambua makosa aliyoyafanya na akakiri. Mpaka kuna msemo unasema al-i'tirafu bidhambi fadhila. Kukaa kwenye state hiyo ya kutambua makosa yako na ukakiri ni fadhila, kwa sababu inakusaidia kwenye kuanza upya. Na tumeona baba yetu Adam na mkewe walikuwa wa mwanzo kufanya hiyo i'tirafu bidhambi, na Mungu katuwekea kwenye Qur'ani, Rabbana innana dhalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ndio i'tirafu bidhambi, wamefanya kosa wakakiri kosa lao, wakamuomba Mungu msamaha. Kuanzia pale sasa ukurasa umekuwa mpya, na Mungu katuhadithia hivyo hivyo, fatalaqa Adam min rabbihi kalimati fataba alayhi. Alipopokea yale maneno akayatumia ya kuomba msamaha na kutambua kosa lake, Mungu akamsamehe, innahu huwa at-tawwabur rahim. Kwa hiyo na sisi ili tuende mbele, kuna mambo mawili kwenye ulimwengu wa kiroho. Tambua makosa yako, tambua, yani usijisikie vibaya hata kama umekuja hapa na bado una vipisi mfukoni, tambua, kisha muombe Mungu msamaha. Hata kama ulivyokuja hapa kwanza ushauza sana rizla hapo mlangoni, ndio umekuja huko kutambua, alafu muombe Mungu msamaha, utaanza upya hapa. Lakini ukijifanya kama hakuna kitu hivi, utakuwa unajiongopea mwenyewe. Kwa hiyo hatua ya kwanza kwenye ulimwengu wa kiroho, al-i'tirafu bidhambi, kutambua kosa lako, ndio utafungua ukurasa mpya. Lakini kwenye ulimwengu wetu wa kawaida huu, kutambua sio kosa, kuwa mkweli wa nafsi yako na shughulika na ukweli, usijidanganye. Haiwezekani kuwa unakaa pale kijiweni tu alafu mara pap na wewe umekuwa kama vunja bei, haiwezekani. Nitambua kwa kuona ule ukweli, kujifunza, kuangalia taratibu zikoje, mambo yatakwenda hivyo, kwa sababu tunaambiwa kullu maali Taduru fi kutubihi, kila mambo matukufu yanapita kwenye njia yake. Jambo lolote tukufu kubwa la maana haliwezi kuwa lina njia ya ovyo ovyo, yani iko njia yake. Sasa mapenzi ya wewe na mwili wako na nafsi yako yatabadilika kuwa bughdha utakapoamua kupita kwenye njia ya sawasawa. Tusikate tamaa. Tumeona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama hivyo na akafanikiwa. Tunafunzwa watu wema waliopita, mbali ya baba yetu Adam kutambua, lakini wengine walifata mpaka tumeona wakati wa Nabii Yunus, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Hiyo ilikuwa al-i'tirafu bidhambi, katambua kosa lake, anaomba msamaha. Wewe unatambua, na ukishatambua umeomba msamaha. Tuliwahi kusema, nafikiri ilikuwa hutuba ya Maamur Sheikh Salum, tulisema hutuba ile ilikuwa ina kichwa cha habari kinasema futa yaliyopita nyuma, delete your past. Yani ili ufanikiwe, futa yale ya nyuma kwa kuomba msamaha, ndio utaweza kwenda mbele. Na mzee Sheikh alikuwa na mfano wake hapo, anasema kuna mtu alichora picha ya mtu anapiga makasia kwenye chombo chake, anataka kitoke kiende, lakini kila akipiga kasahau kama ile kamba bado imefunga huko. Kwa hiyo chini kukawa kumeandikwa maneno kwenye ile picha, fungua kamba. Ukifungua alafu ukipiga utakwenda, lakini kama kamba ukufungua, hata ukipiga matahajudi ukalia usiku nini, hamna kitu mjomba. Fungua kamba. Na kamba inaweza kuwa ndo biashara ya rizla, inaweza kuwa vile vipisi, inaweza kuwa vile vijiwe vyako vya mipango. Wewe unaita mipango, lakini kiuhakika wizi, ndo kamba zenyewe. Kwa hiyo ukifungua zile mambo yatakwenda, usipofungua, kasida zipo hapa, tutaendelea tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.